Vizuri kwenye afya. Naomba nitoe taarifa kwenye eneo dogo la afya. Wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, hapa Mafia kulikuwa na vijiji 7. Vijiji vingapi? 7 vilikuwa havina zahanati kabisa. Acha nyinyi Chole mlikuwa na zahanati japokuwa imechoka, lakini mlikuwa nayo, sio? Kulikuwa na vijiji ambavyo havina zahanati kabisa. Hata kama ungekuwa wewe ungeanza na maboresho ya zahanati au ungekwenda kujenga zahanati? Ilibidi tuanze na kuwajengea zahanati wenzetu, kwa sababu na wao ni wana Mafia, wanahitaji huduma za afya ziwe karibu ya wao. Naomba niwape taarifa leo, mwaka 2020 Mlongo, kwa wale ambao mna ndugu Mlongo walikuwa hawana zahanati. Wale wenye ndugu Chemchem, mwaka 2020 Chemchem walikuwa hawana zahanati. Wale wenye ndugu Kibada, Kibada mwaka 2020 kulikuwa hakuna zahanati. Wale wenye ndugu Kifinge, Kifinge mwaka 2020 ilikuwa haina zahanati. Wale wenye ndugu Gonge, Gonge mwaka 2020 walikuwa hawana zahanati. Wale wenye ndugu Kilindoni, Kilindoni mwaka 2020 walikuwa hawana zahanati. Wale wenye ndugu kijiji cha Dongo, kijiji cha Dongo 2020 kilikuwa hakina zahanati. Ndugu zangu, ni hapo vipi? Makofi mengi kwa Chama cha Mapinduzi. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, leo baada ya miaka 5 naomba niwape habari njema. Daktari Samia Suluhu Hassan, vijiji hivyo vyote nilivyovitaja vyote vimejengewa zahanati, zahanati bora za kisasa na zinatumika hivi tunavyozungumza. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Lakini hata tarafa yetu hii ya kusini ilikuwa mgonjwa akipata changamoto kutoka hapa Chole, kutoka Utende, kutoka Kiegeani, Miburani, Mlongo, maeneo yoyote, ilikuwa ni lazima apelekwe kwenye hospitali ya wilaya. Leo baada ya miaka 5, tarafa hii ya kusini tuna kituo kikubwa kabisa cha afya kimejengwa katika kata ya Kiegeani. Mambo safi, kituo kinatumika, kinatoa huduma, kinatusaidia sote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Hiyo ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi ya Chama cha Mapinduzi. Piga kelele kwa Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Lakini mnakumbuka kwenye eneo hilo la afya ilikuwa ukienda hospitali yetu ya wilaya umechukua mgonjwa wa dharura, amedondoka kwenye mti, amepata ajali barabarani au amepata ajali baharini, ilikuwa ni lazima uambatane na wagonjwa wengine pale dirishani kumhudumia mgonjwa huyo. CCM oye! Naomba niwape taarifa leo, ndani ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka 5 ya ndugu yenu mimi Kipanga, pale hospitali ya wilaya tumejenga jengo kwa ajili ya wagonjwa wa dharura. Jengo limekamilika, milioni 700 Daktari Samia ametoa kwa ajili ya wagonjwa wa dharura pale hospitali yetu ya wilaya. CCM oye! Haikutosha, ndani ya miaka 5 Daktari Samia alitoa tena fedha zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi. Unaweza ukenda na ndugu yako ni mgonjwa, lakini akafika kwenye wodi ya kawaida hali ikabadilika, akawa anahitaji uangalizi wa karibu. Si vema wala si sahihi sana wale wagonjwa wenye hali mbaya kuwaweka na wagonjwa wenye hali ya kawaida. Huo duniani kote katika taaluma ya kitabibu hairuhusiwi kuchanganya wagonjwa hao. Leo ninapozungumza tayari jengo letu la ICU au jengo la wagonjwa mahututi limekamilika, linatumika kwa ajili ya wanamafia. Hapo vipi? CCM oye! Kwa hiyo wale wagonjwa mahututi tena huwezi kuwaona kwenye wodi ya kawaida. Niseme nisiseme? Kina mama mpo huku? Kina mama mpo? Nataka nisikie vigelegele huku. Kina mama oye! Ndugu zanguni, watu wa kwanza ambao mlikuwa mnapata changamoto mnapokwenda hospitali yetu ya wilaya, haswa haswa kina mama wajawazito pamoja na watoto chini ya umri wa miaka 5. Mama mjamzito alikuwa anaingia kwenye kiwodi fulani kule, kimejengwa toka mwaka 67. Kipo kile kiwodi mpaka leo, ndio wanakwenda kujifungulia kule. Kuna vitanda vya kujifungulia na mambo mengine, sio?
Ukipata changamoto unatakiwa kufanyiwa operation, ilikuwa unaletwa kwenye theater ambayo aliyeumia mguu theater hiyo hiyo, aliyevunja goti theater hiyo hiyo, aliyepata matatizo ya tumbo theater hiyo hiyo. Leo ndugu zanguni, naomba niwape taarifa, ndani ya miaka 5 daktari huyu Samia Suluhu Hassan amekwenda kufanya maajabu katika hospitali yetu ya wilaya kwa kujenga wodi kubwa ya mama na mtoto, kwa lugha ya kitaalamu ya Kiingereza inaitwa maternity ward. Imekamilika na itaanza kutoa huduma hivi punde baada ya muda si mrefu. Hapo vipi? CCM oye! Tunataka mama mjamzito ukiwa umepata rufaa ya kupeleka hospitali ya wilaya, basi kuanzia mlangoni wewe unanukia harufu ya mambo mazuri mpaka siku unatoka na mtoto wako pale. Hapo vipi? Kuna AC mule ndani, kuna TV, kuna friji kama umekwenda na kinywaji unataka kinywaji cha baridi. Kuna sehemu ya kupasha moto wepa zile kwa ajili kama unataka kinywaji cha moto. Kama unataka uvuguvugu kidogo utake AC unafungulia feni. Tunataka mama akiingia wodi ile aondoke kama alivyokuja. Hapo vipi? CCM oye! Unataka mpaka zile nguo zile nyingine ambazo zinachafuka chafuka zile, ukimaliza shughuli zinawekwa pembeni hapo, zinapelekwa sehemu, zinafuliwa pale, zinakaushwa kwa mashine, zinakaushwa kwa umeme, zinapigwa pasi, unakunjiwa na mama, tumekuletea nguo zako, wewe huduma yako tumemaliza. Hapo vipi? Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga kelele kwa Dr. Samia tafadhali. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Kata ya Miburani, katika kijiji cha Miburani tumejenga mnara katika kata ya Baleni katika kijiji cha Kungwi, tumejenga mnara katika kata ya Kirongwe katika kijiji cha Banja, tumejenga mnara katika kata ya Ndagoni katika kitongoji cha wanapaita hapana, hapa Ndagoni hapa Uchujwa, tumekwenda kujenga mnara pale. Kwa hiyo leo hii ukisimama Jibondo, kwa wale watu ambao wanakwenda baharini wanaosafiri, mnara wetu wa Jibondo unaunganisha moja kwa moja mpaka Songosongo, unaunganisha kisiwa cha Bwejuu, unaunganisha maeneo ya Rufiji kule Kiasi, unaunganisha mpaka Kibiti. Hapo vipi? Hakuna mvuvi yoyote au msafiri yoyote atakayepata changamoto wakati wowote. Huko Saliboko kokote walikuwa wakipata changamoto, hakuna mawasiliano. Lakini sio miaka hii ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tatizo hilo limekwisha. Tumpige makofi Dr. Samia tafadhali. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? 10% mzee Kichema ameelezea vizuri. 10% ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Ndugu zanguni, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, makusanyo ya ndani kwa mwaka ya halmashauri tulikuta wanakusanya shilingi bilioni 1 na milioni 200. Walikuwa wanakusanya bilioni 1 na milioni 200 ndizo tulizozikuta mwaka 2020. Tunaomba leo tuwape habari njema. Ndani ya miaka 5 tumepandisha makusanyo ya ndani yale yanayotokana na vyanzo vyetu vya ndani vya halmashauri, kwa sababu kuna fedha nyingine tunapata kutoka serikali kuu, kutoka shilingi bilioni 1 na milioni 200 mpaka bilioni 3 na milioni 100. Makofi mengi kwa Mheshimiwa madiwani. Kwa nini tunaisema hii? Wakati tulivyokuwa tunakusanya bilioni 1 na milioni 200 kwa mwaka, tafsiri yake kwa mwaka 10% iliyokuwa inatengwa kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu ilikuwa ni shilingi milioni 120 kwa mwaka mzima. Hivi milioni 120 kwa kina mama wa Mafia, Mafia nzima ungempa nani ukamwacha nani? Ingekuwa kazi ngumu sana. Lakini baada ya na kudhibiti uvujaji wa mapato, mapato yetu yaliongezeka mpaka hiyo bilioni 3. Hii imetupelekea kuongeza 10% kutoka ile iliyokuwa inakusanywa milioni 120 kwa mwaka mpaka shilingi milioni 300 kwa mwaka. Kwa ukipiga kwa miaka 5 mara shilingi milioni 300 300, utakuta tumekusanya zaidi ya bilioni 15 Zaidi ya bilioni 1.5 ambayo inakwenda kwa kina mama, vijana na wenye ulemavu. Bilioni 1.5. Tungekuwa tunakusanya kawaida, tungekusanya milioni 600 tu kwa ajili ya kina mama, vijana na wenye ulemavu. Hivi tunavyozungumza kina mama, hivi tunavyozungumza vijana, kutoka mwezi wa 7, wa 8 mpaka huu wa 9, tayari tuna shilingi milioni 450 zinasubiri kukopeshwa kwenu. Tupige makofi Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Amezungumza kidogo Mzee Kichema kuhusiana na swala la uvuvi. Nadhani mnakumbuka wakati ule ilivyokuja timu kwa ajili ya kufanya utafiti kwenye baadhi ya zana za kuvulia. Ilikuja timu kutoka Wizara ya Uvuvi pamoja na Mifugo, ikapita humo, ikachukua baadhi ya wavuvi na kwenda nao baharini. Lakini baadaye mimi nilichukua wajumbe tukaenda kukaa wizarani na Mheshimiwa Ulega, tukalijadili jambo ya zile zana. Lakini kubwa na la msingi ilikuwa ni lazima tupate majibu ya ule utafiti.